Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hakika klabu ya Yanga inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shairi inahitaji ubingwa wa msimu huu. Tayari ukiangalia sajili ambazo wanazifanya, unajua kabisa kwamba msimu huu wamedhamiria. Licha ya kumalizana na Dennis Nkane kutoka Biashara United pamoja na Sure Boy kutoka Azam, lakini pia fahamu Chico Ushindi kutoka TP Mazembe naye tayari atakuja ndani ya Yanga kwa mkopo. Sasa hii leo jina la kiungo kutoka nchini Kongo Fabrice Ngoma anayekipiga ndani ya Raja Casablanca ya nchini Morocco limeingia kwenye orodha ya viungo wanaowaniwa na Yanga. Hiyo ni katika usajili wa dirisha dogo ambao tayari ulifunguliwa tangu tarehe 16 kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na mashindano mengine kwa ajili ya kuviimarisha vikosi vyao. Lakini pia ukiachana na Fabrice Ngoma tayari ndani ya Yanga, mshambuliaji ambaye aliwahi kukipiga ndani ya klabu ya Orlando ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya DC Motema Pembe, Jean Marc Marcus Mundele, naye ni kati ya washambuliaji wanaotajwa kusajiliwa na klabu ya Yanga katika dirisha dogo. Mmoja wa mabosi ndani ya klabu ya Yanga amesema kuwa majina hayo mawili ndiyo yalikuwepo mezani katika kamati ya mashindano ya timu hiyo inaongozwa na mwenyekiti wake Rogers Gumbo. Bosi huyo alisema kuwa kati ya washambuliaji ni moja ya mshambuliaji ambaye alitajwa ni pamoja na Jean Makusu, lakini pia pamoja na Fabrice Ngoma ambaye anakipiga eneo la kiungo mshambuliaji, ili pia kuiboresha safu yao ya ushambuliaji inaongozwa hivi sasa pamoja na Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo. Lakini pia aliongeza kuwa kamati hiyo imepanga kusajili winga mmoja mwingine mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Tumepanga kufanya usajili mkubwa katika usajili wa dirisha dogo, na kati ya hao tutasajili winga na mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga. Awali lilikuwepo jina moja pekee la Makusu, lakini hivyo sasa limeongezeka moja ambalo ni la Fabrice Ngoma ambaye pia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye kwa sasa yuko Raja Casablanca. Uongozi umeanza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kumsajili katika usajili huu wa dirisha ambalo tayari limefunguliwa. Hivyo kama wakifika mwafaka mzuri, basi atasajiliwa. Majina ya wachezaji hayo yote yapo mikononi mwa Nabi ambaye yeye ataamua ni nani asajiliwe. Lakini pia alisema bosi mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga Engineer Hersi hivi karibuni alizungumzia usajili na kusema kuwa tumepokea ripoti ya kocha wetu Nabi akiagiza kusajili mshambuliaji na winga pekee, hivyo muda wowote mambo yatakamilika. Lakini pia fahamu Yanga wataanza kutambulisha wachezaji wote ambao tayari wamesajiliwa kuanzia tarehe 1 Januari. Mambo yako namna hiyo. Unauona vipi usajili wa Yanga namna ambavyo wanaufanya? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.